Hatua ya nne ya uandishi wa vitabu, anza kuandika yaliyomo, yani the table of contents. Unaandika yaliyomo, yani yale mambo ambayo utayaandikia au yale mambo ambayo utapaswa kuyafanyia utafiti, ndio tunaita table of contents au basi yaliyomo. Umuhimu wa kuandika yale ambayo utakayoandika kuyaandaa mapema, yani yaliyomo au the table of contents, hiyo ndio dira yako, huo ndio mwongozo wako. Maana yake kuandaa yaliyomo mapema, yale ambayo utakayoandika yanakusaidia kutotawanyika tawanyika, yani kufanya utafiti na uchambuzi wa moja kwa moja kuhusu jambo hilo.